Tunamshukuru kwa kweli. Kwa hiyo tuonyeshe shukrani kwa kufanya vizuri.
Sahihi.
Ehe, na ifikie malengo yale ambayo yalikusudiwa. Naamini mpaka Januari tutakuwa huna upungufu.
Hapana, hatutakuwa na upungufu, maanake licha ya haya kuna madarasa mengine mawili tena tunatarajia kupokea.
Tutakuwa hamna, eh? Tutakuwa hamna. Aha. Aha. Sawa kabisa. Unaongeleaje swala hili la ujenzi na kupata fedha ukajenga haya majengo uliyojenga?
Kwa kweli ni furaha, ni furaha sana, sio kwa mimi binafsi, kwa jamii na hata kwa wanafunzi, kwa sababu hata wanafunzi tunapojenga hapa, unavyoona matofali haya, ukiwaambia sogeza, wanafurahi, tunaingia mwakani.
Sawa.
Kwa hiyo na wenyewe wanafurahi.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwa kweli tunafurahi kwa sababu mimi ninayekuweko hapa, changamoto hii ya madarasa na viti na meza, na uzuri wa haya madarasa tunapojenga, kila darasa lina viti na meza 40.
Madarasa.
Kwa hiyo sio kwamba tunaongeza majengo tu, lakini tunaongeza na zile furniture kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi.
Sawa kabisa. Unafikiri faida itakuwa nini kama miundombinu imeongezeka? Nini kitaleta faida?
Kwanza, mbanano wa wanafunzi utapungua, hilo la kwanza.
Ehe. Alafu
Lakini la pili, manake tutaongeza enrollment kwa ajili ya nani ya wanafunzi, manake tunataraji kwamba mwezi Januari, mimi hapa kwangu natarajia kuwa na wanafunzi 300.
enrollment sure. Ehe, uandikishaji.
Kwa hiyo kitu cha kwanza najua kwamba wanafunzi hao nitakuwa na uwezo wa kuwa capture, na uwezo wa kuwa nao na watakaa katika hali nzuri.
Safi kabisa.
Lakini la lingine ni kuongeza ufanisi katika tendo la ufundishaji na ujifunzaji.
Very good. Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu wanafunzi wakikaa vizuri, mazingira yao yakawa mazuri, na hata mwalimu anakuwa anamotishwa na tendo la kufundisha, na wanafunzi pia wana tendo lao la kujifunza linakuwa ni jema na wanaweza kuwa vizuri zaidi, maanake performance ita raise.
Ikiwa jema wakiwa na motisha hapo itawasaidia nini? Watafaulu zaidi. Kwa hiyo unanihakikishia hapa ufaulu kuanzia mwakani utakuwa juu zaidi.
Ndio maana yake. Hilo utakuwa ni mzuri, hilo nakuhakikishia.
Haya,
Usipokuwa hivyo utaniambia kwamba kwa nini.
unaahidi nini juu ya utunzaji wa haya ambayo tunajenga sasa hivi na hata mengineyo?
Kwa kweli tunatunza kama ulivyoona, nafikiri taarifa uliopewa kule milioni 24,500,000 na kwa hiyo inakaribia milioni 25 ambayo tumeiongeza mbali na ile milioni 80.
Aha, ambao umepewa na serikali 80.
Sasa 80 ndio tuliopewa na serikali. Sasa tungeitumia yenyewe kama yenyewe, kwa kweli bweni lisingekuwa limeishi bila kujiongeza sisi, kuongeza hela yetu kutoka mapato ya ndani, lile bweni msingelikuta doro.
Kwa hiyo gharama 100 na ngapi?
Sijui mimi nilikuwa nawaza mpaka vitanda,
Pamoja na godoro.
Mpaka vitanda.
mpaka vitanda tungekuwa na milioni labda 145 hadi 147.
Haya, sema mpaka vitanda. 150. Sasa sawa.
Sasa vitanda tusizungumze kwa maana ya bila godoro, yaani tufanye complete.
Sasa
Ikiwa complete itakuwa more than that.
ongeza ukafanya kitu kizuri, hongereni sana.
Nashukuru, nashukuru, ndio,
Ehe, kwenye maisha iko hivyo, unapata kidogo afu unafikiri namna ya kujiongeza ili mambo yaweze kuongezeka. Kwa hiyo tunashukuru kwa kile alichotupatia serikali na nyinyi mmejiongeza, na wapongeza kwa hilo.
nashukuru sana, ndio, amina, asante.
Lakini nashukuru halmashauri wamekuongezea milioni ngapi? Hii ni njia shirikishi, serikali, mkoa, halmashauri, shule, wananchi, ili ikiwa kitu cha pamoja tunakitunza kwa pamoja, chochote tunasema chetu.
Wananchi, ndio, ndio, ni sahihi,
Kwa hiyo nachukua mawazo haya kwamba ili iitwe ni complete.
ndio, ndio.
Kwani akimaliza hapa si anajua anaweza kukaa kijiweni au vipi mhandisi?
Wewe unaruhusiwa.
Kwa hiyo kuwabana hawa mafundi yani ni lazima muwe makini sana, la sivyo watawaingiza mahali pabaya, hata watanani.
Huyu na ujanja wote huyu watakuingiza na
Na ndio maana sasa sisi hata sisi tuliamua kuna nini, niliwaeleza ni kwa nini tumerudisha nyuma. Niliwaambia baadhi ya shule zingine tuliwaambia kabisa kwamba ni kwa sababu hawa watu hata mikataba yani ile mkataba unasemaje hawajui.
wewe engineer huwa unakuja.